Yule naye labda amekula vitu vya South Africa vimembangua. Umesoma? Yaani wewe umweke Mbosso hapa, umweke BN hapa. Yaani hata kuku yaani wewe Mbosso mweke hapa, BN mweke hapa. Mchukue bata ushungi ule. Mrushe chwe, anaenda wapi? Yaani kuna vitu vingine tunapambanisha vya hovyo kabisa.
Hapo
Kama nyinyi mnataka kumpa kiki Mbosso, kuna kiki za kumpa. Mbosso hawezi kuingia maji ya BN.
we
Nakwambia hicho. Mama yangu mzika.
kwamba Bien ni hatari.
Msaka tuongee vitu vya ajabu hapa.
Maji mazito Bien.
BN kwanza ni msanii mkubwa. BN anaimba mziki, Mbosso iko wapi? Eh? Nyimbo mnafananisha vitu vya ajabu ajabu nyie. Mbosso mwanamuziki mzuri kwa nafasi yake, simkatae. Mimi fans wake toka yuko Moto Bendi. Lakini mimi ukija kumweka hapa eti kumcompare BN na Mbosso eti kwa live, ah wewe tafadhali bwana wewe bwana.
Wanakuambia Mbosso ni hatari zaidi kwenye live.
Nakwambia hivi, mimi maswali ya kipuuzi puuzi mkauliza watu wa Kariakoo shakula gongo juani. Sawa sijui. Hata yule jamaa alivyotuma ile clip yake nini sijui eti nimeweka dola 200 sijui dola 200,000 sijui eti Mbosso na BN. Ndugu yangu, atamtafuna huyu kijana wenu, atampeleka Kenya afu BN akaja Tanzania.
Utakusema kwamba Mbosso ni mtoto mno kwa Bien.
Mbosso ni mtoto kiumri, Mbosso ni mtoto kimziki, Mbosso ni mtoto hadi kimafanikio kwa BN. Lazima tuongee kweli bana. Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Sawa. Kumbuka Mbosso amevutwa na Slay. Enoch Inonga sijui na kinani sio amevutwa na Slay. Sawa bana. Na yule Beka amevutwa na Slay kipindi kwa Moto Bendi. Aslay ndo akawa coach hawa.
Hadi ndio kinonga ndani.
Inonga Kinonga sijui Enoch Sibela huyo. Lakini Aslay akawa kocha wa watoto, akawaweka sehemu moja, wakawa wanatoa vitu vizuri. Mbosso ni mzuri kwenye live, sikatai. Umeelewa? Lakini kumcompare na BN, ah, unanivunjia heshima brother.
Unataka kusema kitanzania hapa Bongo hapa, ni nani ambaye anaweza akamkalisha Bien kama ikiwekwa hiyo pesa, kama Mbosso anamweka pembeni?
Alikiba.
Eh?
Alikiba. Wewe unafikiri Alikiba angepata nafasi ile siku usiku wa Trace?
Alikiba huyo bana.
Kwa hiyo unafikiri walimfanya figisu Alikiba kwani hawajui kingetoka kitu gani? Walijua Alikiba hapa akiingia ndo Afrika mzima unamwangalia yana trend yeye. Wewe Alikiba kwenye live mbaya wewe. Wewe vipi wewe?
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master J.
Mchukue ya. Muamshe asubuhi mwekee keyboard pale aimbe live, alafu achukue jamaa zao lemba. Umeona kuna watu wameimba live. Sauti zinapishana. Sijajua kwa sababu ya bichi upepo, mimi sikujua. Lakini mambo ya ajabu yamefanyika pale ndani siku lile.
Sauti ziko
Harmonize peke yake ndo amekuja ile kujiko, yaani Harmonize ndo amekuja yaani yeye ndo amekuja kuwa mkombozi.
kwa sauti kwa inapea.
Na Harmonize amekuwa mkombozi kwa sababu ya Single Again au sababu na ile Zanzibar na kuanguka anguka kwake kule. Yes, trust your mind walipenda kwa yes. Thank you. Umeelewa sijui? Lakini sasa watu wewe umeona usanii wako uliopiga show.
Ndio kiweka
Wewe, shida tano, shida tano, shida tupo. Oya, nisikilize. Kama hujui kuimba live, omba basi Trace niwekeni CD mimi nimwage manyanga hapo. Watakuwekea.
na ni bora unamsema Mario Dingano.
Eh? Kama leo kanifelisha pakubwa mno. Tena katika mwanamuziki ambaye amenifelisha ile usiku wa Trace, mwanangu Mario.
Eh?
BN ndo amekuja kumvalisha kofia usoni kwamba dogo ninakuvulia jazi yako. Mama yangu nakwambia, kwa mara ya kwanza Mario humeniangusha juzi usiku wa Trace.
Kamvalisha kofia, kamvalisha kofia au kamdhalilisha?
Kamvalisha miwani, ilishashuka miwani kabisa, watu wanaokota. Bie nikaja pale kainuka, tunajua zile yule mwamba mbaya na simuona jinsi alivyopita. Na ndio maana amepewa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alafu mmempa dakika 2 kuperform. Wakosa hii Trace. Alafu Kindandela dakika 10. Kimba Mpesa dakika 1. Kimbadiladila dakika 0. Mtafsiri hiyo kitu. Lakini mwisho wa siku BN na Mbosso tusitaki kumfananisha bata na kuku.
But
Sawa, sawa. Mbosso mtamu. Mimi shabiki yake unajua Mbosso. Tena safari hii mara mwisho ameniua na goma moja hapa na Darasa. Ah, achana ile nini sijui bana. Ngoma hii ya Darasa hii I'm looking for love sijui inaitwa sijui. Wewe umeona Mbosso anavolalamika huko ndani, kamtafuna Darasa, kamchakacha chakacha, kamtupa Wasafi huko. Nenda wewe Wasafi, mimi naondoka. Wewe unacheza na Mbosso. Kamchukua Darasa kampeleka Wasafi, yeye kaondoka kaenda kwa Darasa. Wewe yule dogo achana naye. Lakini tusimfananishe na vitu ambavyo haviwezekani.
kwa kusema kwamba Mbosso ni msanii wa studio.
Okay, yani sasa leo hii uniambia Alikiba Diamond, nani anajua live? Kwa hiyo nikimwambia Alikiba anajua live, utaanza kuongea hapa, si ndio? Diamond anajua kuongea live. Diamond kupiga live band hawezi. Hiyo yeye mwenyewe anafahamu.
Je,
Yeye na ZUCHU wake inafahamika.
Harmonize na Alikiba?
Harmonize mbaya. Harmonize anatoka uchafuni mwaka wake wa kwanza anamuita Kikwete Mlimani City, Corona iko ndani, Makonde moja vichwa 500. Mwacho kifanya mle ndani.
Kwa Alikiba kwa live kwa
Nisikilize kwanza. Toka kwa yao. Tunakuja kwanza kwa huyu bosi wangu.
Harmonize.
Mwaka wake wa kwanza anatoa albamu yake inaitwaje ile? Hebu nisaidie kidogo Kiingereza kile. Ameitaja albamu yake ya kwanza.
Ile Afro East.
Afro East eh? Makonde moja vichwa 500. Mlimani City Corona ndani. Haikuchafuka. Zilipigwa ngeli mle ndani mwanzo mwenga. Albamu ina ngeli tupu. Ndio msanii wa kwanza Tanzania ikutoa albamu ya kwanza na Kiingereza na ikaondoka. Uongo?
Kwa kweli Alikiba anasubiri.
Wapi?
Harmonize.
Mimi mwenyewe Harmonize boss wangu, lakini kwa live Alikiba mwezi. Lazima tuambiane ukweli bana. Diamond hawezi au tena Mwambino ndo hajui kabisa.
Eh?
Mwambino live utamchosha. Mpe CD Mwambino, ataruka hapa na angani atashuka chini.
Kwa hiyo wasijichanganye kumweka jukwaa moja Mbosso na Bien wa Kenya.
Na ndo maana yule ameitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu ya nini? Melody na live. Yaani kwenye live huku Alikiba hana mpinzani. Kuna vitu vingine huku akina Harmonize, unaona kama Harmonize, Alikiba kampita vitu vingi hasa kwenye kuandika. Sawa? Diamond, si ndio bana? Harmonize, Diamond amempita sehemu nyingi sana kwenye kuandika kwa sababu mziki wa Harmonize, si ndio bana, ni mziki ambaye unapenya kwenye mioyo na nafsi.
Unaingia.
Hadi shetani mwenyewe anasikiza mziki wa Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani shetani anakaa na play. Anasikiza raha. Yaani shetani anasema furaha yangu ni yaani yule nani anaitwa watu wa yule akienda kwenye gengi pale.
Israeli.
Akienda kwenye gengi pale. Akifika akisikia furaha yangu ni wewe, anaondoka zake.
Anaondoka.
Anaenda kwa watu wengine kwanza. Lazima tuambiane ukweli, lakini kwa live Mwambino Alikiba hamwezi, Harmonize mwenyewe Alikiba hamwezi kwa live.
Eh bwana,
Japo kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa wa kuimba live, lakini hatafika hizo level za yo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo pale Alikiba usiku wa Trace, kama angeimba mule ndani, Trace mzima ingempa Alikiba, hata tuzo angepewa ya performance bora.
Bwana manager, shukrani sana.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante.
Pamoja. Tena Mwambino ndo hajui kabisa.
Eh?
Mwambino live utamchosha. Mpe CD Mwambino, ataruka hapa na angani atashuka chini.
Kwa hiyo wasijichanganye kumweka jukwaa moja Mbosso na Bien wa Kenya.
Na ndo maana yule ameitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu ya nini? Melody na live. Yaani kwenye live huku Alikiba hana mpinzani. Kuna vitu vingine huku akina Harmonize, unaona kama Harmonize, Alikiba kampita vitu vingi hasa kwenye kuandika. Sawa? Diamond, si ndio bana? Harmonize, Diamond amempita sehemu nyingi sana kwenye kuandika kwa sababu mziki wa Harmonize, si ndio bana, ni mziki ambaye unapenya kwenye mioyo na nafsi.
Unaingia.
Hadi shetani mwenyewe anasikiza mziki wa Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani shetani anakaa na play. Anasikiza raha. Yaani shetani anasema furaha yangu ni yaani yule nani anaitwa watu wa yule akienda kwenye gengi pale.
Israeli.
Akienda kwenye gengi pale. Akifika akisikia furaha yangu ni wewe, anaondoka zake.
Anaondoka.
Anaenda kwa watu wengine kwanza. Lazima tuambiane ukweli, lakini kwa live Mwambino Alikiba hamwezi, Harmonize mwenyewe Alikiba hamwezi kwa live.
Eh bwana,
Japo kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa wa kuimba live, lakini hatafika hizo level za yo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo pale Alikiba usiku wa Trace, kama angeimba mule ndani, Trace mzima ingempa Alikiba, hata tuzo angepewa ya performance bora.
Bwana manager, shukrani sana.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante.
Pamoja. Huyu mwekee keyboard pale aimbe live, alafu achukue jamaa zao lemba. Umeona kuna watu wameimba live. Sauti zinapishana. Sijajua kwa sababu ya bichi upepo, mimi sikujua. Lakini mambo ya ajabu yamefanyika pale ndani siku lile.
Sauti zime
Harmonize peke yake ndo amekuja ile yaani Harmonize ndo amekuja yaani yeye ndo amekuja kuwa mkombozi.
kwa sauti kwa inapea.
Na Harmonize amekuwa mkombozi kwa sababu ya Single Again au sababu na ile Zanzibar. Na kwa unajua zile yule mwamba mbaya na umeona jinsi alivyopita. Na ndio maana amepewa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alafu mmempa dakika 2 kuperform. Wakosa hii stress. Alafu Kindandendela dakika 10. Kimba Mpesa dakika 1. Kimbadiladila dakika 0.